Yanga wamebeba makombe mengi sana msimu huu, makombe matano katika msimu mmoja bana, mara ya kuchukua tu NBCPremierLeague, lakini vile vile mara tu ya kuchukua tena kikombe kingine cha CRDB Federation Cup, ambapo mchezo ulikuwa wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Bana, wamekuja na paredi kubwa sana ambalo limewachoma mioyo wana Simba siku ya leo kupitia pale maeneo ya Ilala, kupitia maeneo ya Jangwani, kupitia maeneo ya Msimbazi pale ya kupiga paredi kubwa kubwa sana, ambapo na leo wameahidiwa vitu vingi sana wana Yanga kuhusiana na uwanja, baadhi ya wachezaji kubakizwa pale katika klabu ya Yanga Africans. Lakini bwana, kikubwa zaidi ni kwamba walipofika pale Msimbazi wamesimama muda mrefu sana kuweza kupiga paredi pale na kuweza kufanya kila jambo pale Msimbazi. Umati mkubwa wa watu umeonekana na watu wameonekana wakizungumza wakiwa na shangwe, wasanii wengi akiwemo Mbosso wameonekana akiwa na perform na madogo wengine wasanii pia wameonekana akiwa anafanya vizuri katika tamasha la kuweza kuhakikisha paredi na kuwa paredi kweli kama walivyosema wana Yanga. Wamefanya vizuri, lakini imewachoma sana kwa wapinzani wao Simba Sports Club kuona wanafanya kitu ambacho walihitaji Simba waweze kukifanya katika msimu huu, lakini ndivyo sivyo bahati. Simba amekosa makombe yote, amekosa FA, amekosa Muungano, amekosa kombe la NBC kuwa bingwa, amekosa makombe mengi sana, na huko pia shirikisho ameweza kutoka katika hatua ya fainali na kuweza kupoteza kuchukua kombe lolote. Bana, poleni sana wana Simba, hongereni sana wana Yanga, lakini ndivyo mchezo ulivyo. Twenzetu tukasubscribe hapo BAHIGEZE Media ili tuende tukapate taarifa ambazo kila siku tunakuandalia wewe. Asante.